Remind Opio mambo na kusalimia na mganga na kuonana na yeye wawachane.
Hi guys, karibu tena ndani ya Football Fans Clan. Hii ni channel ambayo huwa inapatia tu mafans platform ya kuzungumzia ile mambo ambayo inafanyika katika ulimwengu wa soka. So as we all know, this weekend is a big, big, big weekend in Kenyan football whereby tuko na mashemeji derby. Kule kwingine saa zingine some of us tunakuanga neutral and we just enjoy the football. But hapa locally we take sides. Like at this moment we support Leopards. Mi ni Mwanaingwe, Mr. Wanyama hapa pia ni Mwanachui. So nakukaribisha tu tuzungumzie hii mechi kidogo, ambapo kama fan wa FC hii mechi kwanza imeahirishwa mara mbili, hii ilikuwa mara ya tatu. It is good that imekam na tumeingojea sana. Inaenda kupigwa hii weekend na we urge all Leopards fans ama all football lovers watokelezee. Kama wewe ni fan wa Gor, ukiwa na shughuli nyingine ya kwenda kufanya hiyo siku, enda tu. We are not, enda tu, si lazima ukam. Lakini kama wewe ni fan wa FC mahali huko, achana shughuli nyingine yote, by saa 7 tukuwe tumejaza hiyo uwanja yote. Kama kuna fan wa Gor atakuja after that apate kumejaa, asimame ama ngoja ama aende aone kwa TV. So Mr. Wanyama, karibu mazee.
Yes.
Now hii ni derby, ni mechi ambayo it is on, ifika hapa tunaongea kwa sauti ya chini kidogo. It is embarrassing mazee. Tangu
Hata unaweza wacha. Unaweza wacha. Hiyo mara moja unaweza wacha.
Hiyo mara moja. Hey, muda ni mrefu mazee. Hey, ama ni juogi ile wale wanaitanga juogi. Hii kitu ni real, unaweza maliza hiyo miaka yote ati tumefanya tu hivyo mara moja.
Ronald, hii kitu ingekuwa iliisha kitambo sana.
Yeah.
Na tumekuwa na jokers.
Yeah.
Joka wa kwanza ni wa kuona mganga na namsalamia. Not once, not twice.
Yeah.
Yeye anaendelea kusalimiana na mganga akishi.
Yeah.
Tuachane na story nyingi. Hii game Gor si ati Gor ni timu kubwa vile inaweza ikafanya nini hapa hata East Africa.
Yeah.
Tumeona Gor inatandikwa mpaka na Nzoia United wakiwa relegation.
Imagine bana. Hey.
Leo kwani Leopards shida ni nini? Ama hiyo siku ndio wanakuanga, hiyo siku ndio wanakuja wanawavalisha wanakuwa na miguu mitatu wakicheza na Leopards?
Hii mechi saa zingine inakuanga spiritual.
Hapana. Hapana. Kuna unajua, okay. Turudi tu nyuma kidogo. Mambo ya gambling nayo hatutaiacha.
Yeah.
Kuna wakati ilikuwa ni finali ya FKF Cup.
Yeah.
Yes. I think in Leopards walikataa kuingia uwanjani. No, timu zote mbili zilipigwa finali. It was Gor Mahia and Leopards. Unaona? Zikapigwa finali moja, fine moja ya milioni 2. I think milioni nyingine milioni kama 6 ama.
Yeah.
Unakumbuka?
Yeah, I do remember.
So hata as in much tunasema kuna mtu pale labda Opiwa anatuachilia. Huenda sio peke yake.
Yeah.
Mbona hizo timu zikapigwa finali hiyo faini kubwa hivyo? Kuna mtu pale alikuwa amebeti bwana.
By the way, hii kitu
Kuna mtu alikuwa amebeti na akaona sasa hii imekunywa maji, akaona pesa yake isiende, akaamua kupiga hizi la mbili fine.
fine. Hii ni mechi moja ambayo huwa ina involve vitu mingi sana. Yaani watu wanaweza hata mpaka siasa huingia ndani. Kama saa hii.
Ati Nicky Mwendwa amefine Leopards milioni sijui ilikuwa ni 6, Gor milioni 2.
6, ilikuwa milioni 6.
Hao ni watu walikuwa wamebeti. Beti imechomeka, sasa wakaamua hizi pesa mtaturudishia. Sio Opio peke yake.
Alafu Musonye pia naye anatuuzia uoga. Na sijui uoga amefikiria nini kutuuzia ati ikiwa hii timu mbili
Ronald, sio uoga. Hata kabla umalize, sio uoga, ni ukweli. Wewe unajua mpira, leave alone hapa hii KPL, unajua mpira vizuri, umekuwa unaangalia.
Yeah.
Whatever happened After, okay, wakati wa game ya before Kenya versus Gabon, during the game and after the match. Haikubaliki.
Haikubaliki kabisa. That's why nilikuwa nataka kuongelelea huyo Msonye.
Na Msonye hatuuzii uoga, anatuambia ukweli. Amewahi kuwa hapa, anajua.
Correct. Msonye hatuuzii uoga, anatuambia ukweli. Tunakubaliana na wewe, lakini nataka kuuliza Msonye kitu moja. Wale mafans walikuwa Nyayo hiyo is last Sunday game ya Gabon na Kenya. They are the same fans wenye watakuja bado game ya FC na Gor. The only difference is hiyo siku walikuja wamevaa jezi ya Kenya, hii siku watakuja wamevaa jezi ya FC, wengine wamevaa jezi ya Gor. Kama game ya Harambee kuna kiti ilivunjika ama hiyo farakazi yote ilivunjika, utasema Harambee haitaicheza hiyo kiwanja.
Ronald, kuna kitu
Kwa nini ikifika ni hizi vilabu mbili hamtaicheza? Game ya Harambee watasema Harambee haitaicheza hapo, itafuta kiwanja mahali ingine.
Ronald,
Yeah.
kuna kitu nasahau.
Yeah.
Inatakana tuulize Ministry of Sports, tuulize na FKF, kwa nini walikuwa wanasema uwanja inatengenezwa na haikuwa itengenezwa?
Yeah.
Hizo gates hizo hata zinazozuia mbuzi hakuna. So hakuna kitu imefanywa pale Nyayo.
Yeah.
Kama kabla hata waseme sijui zimevunjwa sijui taka, si watu walikuwa wanapita na juu wakisema hatuwezi lipa ushuru na tulipe, si walikuwa wanaruka na juu.
Kiwanja.
Ni renovation gani ilikuwa inafanywa? Ni kung'oa taa kutoka pale waweke pale, kung'oa taa na kuweka kamera, hiyo peke yake.
Maybe hiyo ndio CAF walikuwa wanataka.
Na hapana, kwa hivyo waangalie gate. Okay, nilikuwa nimekaa entrance number 1 next to VIP.
Yeah.
Unajua Lucy ilikuwa wapi? Number 6.
Huko ndo zilifunguliwa.
Number 6 ndio unaenda kujisaidia. So imagine unazunguka uwanja yote unaenda number 6.
Na hizi zenye zinakuanga hapo 11.
Wamefunga. Wacha number 1 hapo.
Oh, yeah.
Wamefunga. Unazunguka unaenda huko. Alafu sasa wewe kumbuka unaenda sasa ini unazunguka kwa mfano wa Gor.
Yeah.
Si salamu unatafuta.
By the way, hii kitu sasa
Hii ni nini wametengeneza? Si kupima akili?
by the way, kila gate kunafaa kukuage na loo hapo, si ndio? Na zifunguliwe wakati wote wa game yoyote yenye iko.
My friend, uliza mtu alikuwa Nyayo game ya Harambee Stars. Number 1, number 6.
Now, that's very unfair. Alafu kitu kingine hata pia ni entrance. There was a time hii Nyayo before hata ianze kufungwa walikuwa ati game ikifika gate 2 ndio inafunguliwa. Sasa game za FC zikichezwa hapo tulijikutanga sasa sasa tunakaanga hapo mahali Gor uka. Sasa tulijikuta hapo hapo waliambia number 1 hapo. Ilianza kwa kufungua hiyo gate 2 peke yake, mnapata nyinyi wote mnakuja kuingilia gate 2.
Alafu unabebwa pale kama muhogo. Unapitiziwa VIP, unapelekwa mahali unatakana ukae.
So tukirudi kwa hii game, I just hope mafans watatokezea. Tukue peaceful. For the players, hata hatujazungumzia sana kuhusu nini, kuhusu game yenyewe kwa uwanja. This is simply because some zingine tunaiangalianga sana, then tukikuja kwa kiwanja mnatudisappoint, mnafanya tu vitu zenyu. So za ile message nawapatia tu. Maze, ma players wangu wa FC, Miheso and your team. Hii game hata tutaki kujua tutashinda aje. Ikue 0.1 nil, half nil.
Leave alone that. Hakuna VAR. Fanya ile kitu unaweza fanya.
Bora tu tushi.
Kwani Gaboni kuna pale walitukataa pale? Fanya hiyo kitu vile walitukataa. Fanya hiyo kitu.
Bora tu tushindwe.
Mshindwe?
No. Tema hiyo maji.
Wewe ndio umesema ati bora tushindwe bana.
Nilikuwa nataka kusema bora tu Gor ishindwe.
Ama unataka njia moja na matasi?
Matasi atoka kwenyu. Bora tu Gor ishindwe. Hatutaki kujua atashindwa aje. Sisi huku nje support tunatoa ya maana. Hiyo uwanja saa 7 tutakuwa tumejaza watu wa FC. Tutakuwa tumefill your ground by one.
Kuna kitu unasahau.
Yeah.
Fans. Hata wewe ni wa Murang'a Seals. Hiyo game ni tamu sana.
Yeah.
Yaani ingia tu pale Google. Enda tu
E.
www.tiketi.co.ke.
Just 300. Wacha kwenda kwa kina Salasa kukupigania huko.
Yeah.
Kuja huku kwetu wenye tunaimbanga tu mpaka 90 inaisha.
Tujaze Russia.
Yeah. Hapo tu 300 bob.
And then stay safe.
Tujaze
Stay safe. Nini kaa side ya mafans wenyu wako. Stop mixing na to maybe mwanzishe vurugu. Unajua watu saa zile utawapiga bao wanaweza kuchokoza. You never know what will happen.
Si hata wanaweza kuchokoza. Wananyenyekea, umewapiga na wewe unashtukia unaruka juu na unabaki juu. Si hata wanakupiga.
So to avoid mixing. To avoid mixing, na kama uko na jezi yako ya Arsenal, ya Manchester, ya nini, wacha nyumbani. Hiyo siku kuja na hata kuja na suti kama umefunga tai, kama una jezi.
Ah, bora tai iwe ya blue.
Vaa suti yako, piga tai ya blue. Ama anything, ama ni kofia, kuja kitu ya blue and white. Kama una jezi haina shida, but usikuje na jezi ya Arsenal, ya Manchester, ya Chelsea, atuone FC na vaa blue so that tunakuja na Chelsea. Hapana, hiyo achana nayo huko. Tafuta tu kama una anything yenye ina resemble hii club, we vaa tu chochote, lakini usikuje na kina ma Barcelona, ma Real Madrid, bla bla bla. Si sijaiona mtu ametokea na jezi ya FC kwa game ya Manchester huko Old Trafford. Ikikosa hii wanakujanga na zile makoti zao za black black. So thank you, we just hope this time round we'll be happy again.
Without forgetting, remind Opio. Mambo na kusalimia na mganga na kuonana na yeye wawachane.
Enyewe pia kwa hii mechi hakuna mtu ametuuza mara mingi kama kuliko kushinda wewe. Levis Opio, kindly. If you just feel hii derby it is too heavy for you, damu ni nzito kuliko kazi, ambia tu coach ni ya maji, mazee usiniselect.
Just tell coach, coach, I'm not fit for this match.
Ama even just fake ugonjwa. Lakini ikiwa utafika hapa alafu tunajua hapa ni kikazi. Damu inaweza kuwa inaongea tofauti, lakini kuwa tu mkweli, ambia tu coach le, hey, hii imekuwa nzito. Lakini anything else umetuuza mara mingi. Sijui kama ni hiyo unaonanga, inaitwa, umesema anaonanga mchawi ama anaonanga.
Ati alisalimianga, sijui alisalimia, kuna mtu anatukwanga anakuja anamsalamia, sijui. Story, story, story.
Achana, anything like that tunajua umeuza game. Sawa sawa mazee. Let's meet on Sunday. God bless AFC Leopards. God bless Kenya. Thank you.
Usikose kubonyeza kile kidude cha subscribe na ujue tunakupenda.